Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu siku ya leo ni siku muhimu kweli kwa mtoto wa Marioo pamoja na Paula, kwani anatimiza umri wa mwaka mmoja na mastaa mbalimbali wameweza kualikwa katika birthday party ya huyu mtoto Amara. Lakini pia star mkubwa ambaye amealikwa katika birthday party ya Amara siku ya leo basi ni msanii Harmonize. Watu wengi baada tu ya kumuona msanii Harmonize ameposti kadi ya mwaliko ambayo amepatiwa na rafiki yake kipenzi Marioo, bana, watu wakashangaa sana itakuwaje msanii Harmonize atakapokutana na Kajala, kwani tunafahamu msanii Harmonize ni msanii ambaye bado anamkumbuka sana Kajala na anampenda kweli kweli. Sasa itakuwaje watakapokutana katika shughuli hii, katika sherehe hii ya birthday usiku wa leo? Msanii Harmonize baada ya kupatiwa kadi na Marioo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwaonesha watu wote kuwa na yeye kaalikwa katika birthday party ya mjukuu wake, kwa sababu yeye anadai ni babu, kwa sababu aliwahi kuwa na mahusiano na bibi yake ambaye ni Kajala. Harmonize aliandika, kama swala ni kale ka distance, bwana we, akaweka emoji ya kucheka. Tarehe 3 Princess Amara anatimiza mwaka mmoja. Amesema please bab, don't miss this, can't wait to see her. Bana, akaweka emoji ya love, baadaye akamtag Marioo TZ, hongera sana. Sasa unaweza kuona ile siku imewadia, kwa sababu hii kadi msanii Harmonize aliiposti hivi juzi kati, baada tu ya kukabidhiwa na Marioo, basi akaamua kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na pia tunafahamu watu wengi uhusiano mzuri kati ya Kajala pamoja na Paula, lakini pia pamoja na Juma Lokole, wamekuwa ni watu ambao wana uhusiano wa karibu sana. Watu hawa wamekuwa wakishirikiana katika mambo mbalimbali, lakini pia shughuli nyingi au sherehe nyingi, bana, tumekuwa tukimuona Kajala pamoja na Paula wakiwa karibu sana na Juma Lokole. Yani ni watu ambao wanafahamiana kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia ni watu ambao wanaelewana kweli kweli. Lakini pia ikumbuka wazi Juma Lokole ni mwanaume ambaye anapinga sana msanii Harmonize kurudiana na Kajala, na yeye binafsi yupo upande wa Kajala na anadai siku Kajala akirudiana na Harmonize basi yeye uso wake ajui atauficha wapi, kwa sababu amekuwa ni mwanaume shushushu sana ambaye anapigania kweli hili penzi lisiweze kurudiana, kwa sababu hampendi kabisa msanii Harmonize. Na watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwa nini Juma Lokole hampendi Harmonize, wana bifu gani au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yao? Lakini pia tunamfahamu Juma Lokole amekuwa mtu ambaye anafanya kazi katika media ya Wasafi na amekuwa upande wa msanii Diamond Platnumz siku zote. Yaani Diamond akiwa na ugomvi na mtu fulani, basi na yeye Juma Lokole anaamua kununua huo ugomvi na kuamua kupambana na huyo mtu. Sasa kwa namna fulani msanii Harmonize baada ya kuondoka katika record label ya WCB ni kama vile Juma Lokole ameununua ugomvi wa bosi wake msanii Diamond Platnumz, na Juma Lokole hajawahi kabisa kumsupport msanii Harmonize. Sasa baada ya Marioo kumpatia kadi ya mwaliko msanii Harmonize, sasa Juma Lokole ni kama vile hiyo kadi imemkata kweli kweli, na kushangaa kuwa yeye siku ya leo anaenda kukutana katika eneo moja na msanii Harmonize ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa Juma ni kama vile anagoma kabisa kwenda katika hiyo birthday party ya baadaye ambayo itakwenda kufanyika ya mtoto wa Paula pamoja na Marioo. Lakini ukimwangalia Juma Lokole ni mtu wa karibu sana na familia ya Kajala, yani wamekuwa ni watu ambao wana mahusiano ya karibu sana, lakini mwaliko wa msanii Harmonize umeweza kumkata na kumsababisha ashindwe kabisa kuwa na moyo wa kuhudhuria tena hiyo birthday party. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, bana Juma Lokole alikuwa anachati na mtu ambaye hatumfahamu. Alimuuliza, Juma, una mwaliko wewe au umenyimwa? Akaweka emoji ya kucheka, maana kichwa chako dakika mbili mbele. Akaweka emoji tena ya kucheka. Juma akacheka akasema wananivuruga. Baadaye yule mtu akatuma emoji ya kucheka. Juma Lokole akamjibu, na huyo mmakonde wao naweza nisiende. Huyo mtu akamjibu, sijapenda Harmonize kupewa mwaliko. Na Juma akajibu, tutapigana kama Wamasai na lala zangu, sitaki kabisa upumbavu.
Sasa unaweza kuona ni kama vile Juma Lokole hajapendezwa na msanii Marioo kumwalika msanii Harmonize katika birthday party ya mtoto wake, lakini unaweza kuona Marioo pamoja na msanii Harmonize ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana, na Juma Lokole yeye amealikwa na Paula ambaye ni besti yake mkubwa, au tunaweza kusema ni rafiki yake mkubwa sana na Paula, na ndio maana Paula akamwalika Juma Lokole, lakini Juma anashindwa kabisa kuhudhuria hii birthday party kwa ajili tu msanii Harmonize atakuwepo katika party hiyo, na anahisi watapigana. Yani anadai yeye hawezi kabisa kukaa na msanii Harmonize kwa sababu ni msanii ambaye ana masifa sana na anashindwa kabisa kumvumilia, hivyo huenda wakapigana. Lakini pia kwenye caption Juma akaandika, kwani ni lazima nitulize fuvu langu kwangu msiu. Bana we, akasema nitawananga mpaka wakome, haiwezekani wamwalike Makonde katika shughuli kama ile ya mtoto ambaye kwa sasa hivi ametimiza mwaka mmoja, mtoto wa Amara. Sasa unaweza kuona Juma Lokole huenda akakosa katika shughuli hii kwa sababu tu msanii Harmonize ameweza kualikwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.